Kutoka tawi mama kabisa la Dodoma Jiji, walima zabibu kutoka mkoani Dodoma, mnakwenda kucheza mchezo dhidi ya Dar es Salaam Yanga Africa. Kwenye tawi lenu mmeandika kwenu nyinyi kila mechi ni fainali. Hii inadhihirisha rasmi ya kwamba mchezo wa kesho ni fainali kwenu.
Kama unavyojua sisi hatunaga mechi ndogo, na hususan watu wanakuja machinjioni, watu wakija Jamhuri, manake hatuna mechi ndogo. Na kama unavyojua timu yetu tumefanya mazoezi, tulikuwa tuna muda mrefu wa kurecover, tulikuwa tuna muda mrefu wa kupumzika. Kwa hiyo huu muda wote ambao tulikuwa tunananilia mechi iliyokuwa mbele yetu, tulikuwa tunasubiria ratiba ilivyokuja tarehe hiyo kwamba tutaanza na Yanga kabla ya kucheza ligi. Kwa hiyo tukawa tumeweka nguvu zetu kubwa kwenye mechi ya Yanga. Yanga wanakuja kwetu, hawatuendi kwao. Na kila mnavyojua nyewe wenyewe waandishi, kila timu kubwa zinapokuja kwetu unajua ugumu wa mechi inavyokuwa. Kwa hiyo kama ugumu utakavyokuwa ndivyo ambavyo sisi tulivyojiandaa. Kwa hiyo sisi hapa hatujaenda kinyonge, sisi hapa tunajiandaa mashindano ya kinyonge. Kwa hiyo kama sisi tunavyojipanga mipango yetu kuanzia tunaanza mazoezi, sababu timu imefanya mazoezi mfululizo kwa sababu ya target yetu kwamba tuje tucheze na Yanga, plani tumeshaweka tuchezaje na Yanga ili tuweze kupata matokeo. Kwa hiyo mechi ya kesho sisi tunachotaka ni matokeo. Kweli tunaheshimu Yanga, timu kubwa, wametoka kupigwa kipondo huko, kwa hiyo wanakuja na hasira. Kwa hiyo sisi hasira zao Wana hasira.
Yanga wana hasira.
Wana hasira. Simuona wameng'ang'ania paka magoli mengine ya ovyo. Wanasema magoli, kumbe kabisa jana wamechambuliwa paka na watu wa Ulaya huko. Sijui kama wamelizika, lakini
Kwa maana hiyo Yanga wanakuja kwenu wana hasira na nyinyi mnawaongezea hasira.
Sisi tunataka tukaongezee, tunaenda kutuonesha kidonda. Pale ambapo wamepigwa sisi tunaenda kupaongeza. Ile huzuni, si wanasema wenyewe hawadaiwi na Yanga wenzao. Sasa sisi tunaenda kuwapa deni kesho.
We. Kipi kinakupa jeuri ya kusema hivyo? Mbona
maandalizi tulioyafanya, alafu uwanja wetu tunaujua si wenyewe. Wamekuja kwetu kwa walima zabibu. Sisi ndo tunalima zabibu. Sasa ule wekundu wa zabibu tutaenda kuwakamulia kwenye jezi zao za njano. Kesho tunachafua madoa. Si kuna njano tu, tunaenda kuongeza na zabibu.
We.
Yeah.
Unaposema wale wana hasira wanalilia goli, maana yake kesho wajitahidi wafunge mabao mazuri, swala ya kugonga juu hivi yale.
Wafunge magoli mazuri. Sisi nyavu zetu zile hazina shida. Viala hapa hakuna. Kwa hiyo magoli mazuri. Jana sisi tumetoka kufanya mazoezi ya mwisho na tumerekebisha uwanja kwa sababu ilisitokee swala lile. Majiwe yote kwenye nani tumetoa, maana sio kasema mama umegonga kwenye jiwe, sijui umefanyaje. Majiwe yote tumesafisha kwenye uwanja. Uwanja ni mzuri na wenyewe watafanya mazoezi kwa leo, watakagua vizuri. Kwa hiyo wapige mashuti mazuri, waambie Aziz Ki atulize hasira. Sawa.
Aziz Ki ana hasira.
Atulize hasira tu, mambo kupiga mashuti makubwa hasaidii. Piga mashuti madogo, kila mtu aone goli. Mambo
Mbona kama hao Yanga unawachukulia poa poa hivi?
Nawachukulia poa kwa sababu wanakuja kwetu. Sasa mimi nikidharau cha kwetu, wewe unaweza kudharau cha kwenu? Sasa sisi tuko nyumbani na sisi hapa tuna support timu yetu ya nyumbani. Kwa hiyo kama nyumbani wamekuja lazima wakutane na kitu cha nyumbani. Wana nyumbani wanawasubiri kwa hamu. Zikiwa sisi
Ni kama wameakanyaga hivi.
Wameatimba kaka. Ukisema wameakanyaga maana yake wamekanyaga, kesho wataruka. Wameatimba yani ambapo hawezi kuepukika.
Uhofii ubora wa kikosi walichokuwa nacho Yanga, wametoka kuwapa tabu kabisa Mamelodi Sundowns.
Kwani wenyewe hawafiki kikosi tulichokuwa nacho sisi?
Mimi sijui.
Ndio nakwambia, na wenyewe hawafiki kikosi tulichokuwa nacho sisi. Kila mtu ahofu na kila mtu acheze mechi zake. Kila mechi kwetu finali.
Unasema?
Kwanza wana majeruhi kibao. Wachezaji wazuri ambao wanawategemea wao wote wako pembeni. Sisi tunaingia na kikosi chetu bora, hapa hawatoki yani. Kutoka hapa hawatoki kwa sababu gani? Wana hasira kutoka Afrika Kusini. Mimi nasema hapa Dodoma. Hapa kwetu hapa. Hapa kwetu hawatoki. Yaani hapa hawatoki.
Mliwakosa kosa kwenye mechi ya ligi pale Chamazi pale.
Yes. Yaani hapa hawatoki. Yaani wakifika hapa wajipange. Yaani waje wamejipanga. Lakini hapa kwetu sisi ushindi lazima.
Kwa hiyo Ally Kamwe huenda kesho asipate neno la kuzungumza baada ya mechi.
Atasema.
Akosa maneno ya kuzungumza Sauzi atapata hapa.
Wewe.
Maneno Sauzi yako wapi alozungumza? Si wanabaki kusema si hatuwadai wachezaji wetu, amwadai nini? Amwadai nini? Sasa ngoja kesho akadaiwe Jamhuri Stadium. Yeah.
Kwa hiyo Ali unamwambiaje?
Ali sisi tunachomwambia kwamba wakati unaongea aangalie maneno ya kuyaongea. Unajua usiongee kitu kabla hakijafanyika. Subiri kwanza kitu kifanyike alafu ndio fanyaje? Uzungumze. Ukizungumza kabla ya kitu maana yake kwamba unaweka sawa mashabiki wako kwamba wanakutana na kitu kizuri alafu baadaye wanakuja kukutana na magoli yanagonga nyundo.
Mitandaoni wanasema wananchi wanaingia kwenye shamba la zabibu, wanakwenda kuzivuna zabibu pale CCM Jamhuri.
Maana tumekwambia jezi zao tunaenda kuzilowesha zabibu, kwani hujaelewa?
Wale na nyekundu tofauti.
Ndio sisi tunataka sasa. Sisi tunaenda kuchukua ile zabibu, tunaenda kuwakamulia kwenye jezi yao.
Umenielewa? Tunaenda kuwakamulia afu tunaambia Alikamu nataka tukupe na waini uondoke nayo. Sawa? Au hii imetosha kwenye jezi. Kwa hiyo sisi ndio tunachokitaka siku ya kesho. Kwa hiyo sisi tulivyojiandaa tunaamini, tulivyojiandaa tunaamini wachezaji wetu. Majeruhi tuliokuwa nao sisi ni wachache, wengine wamerecover, wamerudi taratibu katika timu. Kocha wetu tunaamini kesho anajua kabisa, kama unavyomjua Baraza na timu kubwa. Baraza na timu kubwa kutoka alipotoka mpaka huku. Apotezage kizembe. Kama mwenyewe umeona za Dar es Salaam hizo, wameeni tunafungwa lakini wenyewe wanajua kabisa kwamba ugumu wa mechi ulivyokuwa vipi. Azam kaja hapa, si umeona kaacha sare hapa. Kaacha sare tena yeye ndo kapata shida kweli. Kwa hiyo kila mtu atakayekuja kwenye uwanja huu lazima tuweke historia uwanja wetu kwamba huu ni machinjioni. Sisi tunajua tumefanya nini pale.
Sasa mmefanya nini, una maana gani?
Sisi ndio tunajua tulichofanya, tuweze kukuambia hata wewe kwa sababu wewe sio sisi. Sisi ndio tunajua tulichokifanya pale.
Mambo ya yetu yale.
Sio yetu, ya kwetu sote.
Sawa, sasa hebu tuambie, mchezo kama huu ni wa hatua muhimu. Anayeshinda hapa anakwenda robo.
Ndio.
Kwenye hatua kama hii unapokutana na Yanga wamekuwa wanatoa makucha haswa. Wanakwenda kucheza kwa maana, lakini kuna muda watu wanasema kwamba hizi timu unapokutana na Yanga wanawakamia. Kwa maana yake kesho umepanga kuwakamia wananchi.
Sisi hatuwezi kuwakamia. Tukisema tunawakamia kwa maana ni sisi tunaenda kukamia mechi ambayo tunajua matokeo yake. Umeshanielewa? Sisi tunaenda kucheza vile ambavyo tumejiandaa. Sisi tunaenda kucheza vile ambavyo tumejiandaa. Atakayekuwa kajiandaa vizuri ndio atakayoshinda mchezo wa kesho. Kwa hiyo sisi maandalizi yetu yanatupa moyo, yanatupa motisha kwamba tulichojiandaa kinastahiki kuonyesha wanadodoma kitu gani tunatakiwa tufanye kesho. Kwa hiyo wale wametoka kupigwa, umeelewa? Watakuja huku watataka kuonyesha kwamba ananilia, bado wamechanganyikiwa. Sasa zile ambao akili zao zimekaa bado vibaya vibaya pale pale, tunataka sisi tuwaumize ili wakirudi kwenye ligi wapapaa.
Kupigwa kwa penati, lakini umetoka kupigwa ila kwa penati.
Kupigwa kwa penati ndio kupigwa tushe. Wangekuwa wamewapiga wenyewe wangekuwa wamesonga mbele, lakini mpaka wenyewe wametoka maana yake wamepigwa. Kwa ni penati wamepiga peke yao wale jamaa. So wamepiga wote. Ule mnazi wewe hujauona mwisho.
Nani kapiga mnazi?
Ule mnazi mpaka leo unaonekana mpira bado hujashuka chini. Ule wanamuita sijui polisi wao. Polisi kichawi.
So kama kesho atawapa tabu washambuliaji wenu yule.
Sasa atampa shabu washambuliaji wetu wakati sisi Anwari bin Jabir karudi. Sawa, Hassan Mwaterema yupo kama unavyojua, kono la mbwa, kono la nyani. Yaani kikutia konga wewe baka na ule uchebe wake unaweza tukaja tukautoa. Kwa hiyo akashangaa uchebe ana tena, anarudi Zanzibar anauliza uchebe uko wapi? Haelewi kaacha wapi, kumbe kwa Jamhuri Stadium. Kwa hiyo sisi tunachoweza kuwaambia mashabiki waje wasogee, waje wasupport timu yao, wale ambao watakaweza kusupport timu yao, basi kesho timu yao kuna kitu inataka kuwaonyeshe. Kuna kitu maandalizi waliokifanya lazima kiweze kutimia na kiweze kuonekana kwa 90% mpaka 100.
Mnawafunga ngapi wananchi kesho?
Hatuwezi kusema tunawafunga ngapi, kwa sababu swala la kuwafunga ngapi sisi tunaweza tukasema kwa matakwa au matamanio yetu kwamba tunataka tushinde ngapi. Sisi mashabiki tunapenda la, lakini kesho kama tulivyosema, atakayejiandaa vizuri kwa maandalizi yetu sisi, wale goli 2 tunawafunga pale.
2 hadi 3.
Usishangae goli 2 wanafunga.
2 hadi
2 hadi 3 wanakufa.
We.
Nakwambia kwa sababu ana pressure bado ana yani Yanga ana pressure ya game ya kule.
Kwa nini?
Bado anadai matokeo mpaka leo. Kwa wale wameharibika.
Kwa hiyo wanaingia wakaandikia barua na nyinyi sasa.
Wanaingia Wanawaza mechi ya kule, kumbe wako huko wanacheza na Dodoma Jiji. Kwa hiyo sisi tunachokifanya tunatuonyesha kidonda tu. Sisi tuangalie wao, hakuna cha Pacome wala nani. Sisi tunapiga mpira, wanatoka na matokeo pale, watatoka hapa na vichwa chini.
Bwana, ongea, angalia kwenye kamera, ongea kabisa kama mtawafunga kesho wananchi afu tukutafute baada ya mechi.
Nasemaje? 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 Mimi hapa nasemaje?
Waambie.
Nasemaje? Wale watu waliotoka South juzi, vichwa vyao vimechanganyikiwa.
Waambie.
Kesho wanakufa.
Wanakufa.
Kesho wanakufa wale watu wa Alafu unajua shida ni wale watu kama wewe hujaelewa, umeelewa?
Tatu.
Yaani wale watu tayari wana watu ambao wakiwakosa wanahangaika, umeelewa? Kwa hiyo wale watu mpaka kesho hawatokuwepo. Kwa sasa sisi tunataka wajae. Si unasema si wasauzi wamewafunga, si Mkude, si midfielder nini, sijui. Sisi tunataka waje wote wacheze na sisi. Ndio waone sisi na wasauzi watu hatari.
Asante bwana.
Kauli.